Lakini mwisho kabisa, sasa hawa mitume yale wanaoyazungumza si kwamba wanasema sema tu, ni maneno yana mizani mazuri. Kwanza wanajua balagha ya kuongea na Allah. Unamwona Nabii Ibrahim, yeye Allah ndo anayeninywesha na yeye ndo anayenilisha, lakini mwisho yeye atanifisha, atanihuisha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Wala hakusema fa idha amradhani. Angalia adabu hiyo. Hakusema Mungu akinipa magonjwa atanipa shifa. Umeona? Alisema wa idha maridtu, nikiugua mwenyewe labda kwa ajili ya mijidhambi yangu mwenyewe kwa matatizo, yani kana kwamba hata maradhi hayatoki kwa Allah. Kwa hiyo wana ndimi nzito. Sasa hizi ndimi zao ukizifuatisha katika yale matamshi unaweza ukafanikiwa sana, kwa sababu Allah ametuambia kule katika Safati, huyu angekuwa si mwenye kumtaja Allah hasa kwa sampuli hizi, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiama kingemkuta. Kwa hiyo tasbihi hii awaluhu tahlil, katikati yake kuna neno zito la la ilaha illallah. Na Mtume kishasema afdalu dhikri, dhikri nzuri bora nilosema mimi na wale waliokuwa kabla yangu mimi ni hii la ilaha illallah, unaikuta humo ndani. Ausatuhu tasbihi, katikati yake kuna subhanaka, wa akhiruhu al-iqrar, mwisho kuna hiyo toba, kutubia, kuna toba ndani yake. Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalamu alimezwa na samaki, na yule samaki baada ya kummeza akamezwa na samaki mwingine. Alipomezwa yule samaki alommeza mwingine alienda chini ya maji. Wanawachuoni wanasema ile fanada fi dhulumati lailati dhalma ni kiza ambacho si kila samaki anaenda umbali ule, kwa sababu ukiingia kwenye maji kama mita kadhaa hivi, ukiona mikono yako waiona, lakini kuna umbali ukifika giza, hata samaki wanaokwenda kule wana vitu kama taa kwenye macho yao ndo wanaenda kule. Kwa hiyo kaenda umbali mrefu sana, atarudi lini? Hata yeye mwenyewe alikuwa anajua ashakufilia mbali, lakini alipokuwa kule chini akasikia kwa mbali samaki au viumbe vinamtaja Allah, naye ndo akapata fikra, akauliza nini hivyo? Ni viumbe wanaonitaja. Akasema basi na mimi naweka historia katika tumbo la mnyama huyu, atoweka yoyote duniani mpaka kiyama. Ndio maana yule Abul Yazid Bastami alipoulizwa swali, ma huwa sabru qabru alladhi sara li sahibihi, kuna kaburi lilitembea na mtu wake, akasema sio kaburi, ni yule samaki alommeza Sayyidina Yunus. Alhasiri akaanza kufanya huu uradi, akausoma sana huu. Faida yake Allah anasema fastajabna lahu, tulimuitikia kilio chake na aliondolewa kwenye ile tumbo, alitemwa baadaye. Sasa wataalamu wetu wanasema ukiisoma mara tatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na Mtume katusisitiza kwayo hii, basi ukisoma mara tatu inshallah ndani ya siku tatu kile ulichoomba Allah atakupa. Lakini ikasemwa tena, maana sisi tunapokea mpaka maneno ya mashekhe. Ukisoma mara 110, na wallahi mimi nilijaribu kufanya hivyo, ndani ya masaa 12 unapewa kile ulichoomba. Nilipata jambo ambalo sijawahi kulibainisha na silibainishi, au sijui nilibainishe au acha tu libaki hewani. Basi jambo hili kuniondoka labda miaka 100 ndio lingeondoka. Zito kweli kweli, yani lilinichanganya sana. Baada ya sala ya alfajiri nikaisoma uradi huu mara 110, wallahi wabillahi watallah, yani ile saa 12 asubuhi likawa limeisha lile jambo. Nilishangaa sana, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa. Kwa sababu ni kubwa, naweza nikalitaja hata na wewe ukaanza kulia sasa hivi ikawa balaa sasa. Lakini kiukweli ni jambo kubwa sana. Mpaka leo sisahau fadhila za Allah. Anasema penye imani pana njia. Kwa hiyo hii ifanye, isome. Alafu fanya istighfar nyingine, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni au fa'fu anna ya karim, ifanye nayo mara 100.
Alafu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, isome nayo mara 100. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hii nayo isome mara 100. Alafu nyingine isome mara 10 au mara 100 au mara 1000 au mara 1440. Isome sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala ziko nyingi, kuna salatu nurania, kuna salatu naria, lakini pia kuna salatu ibrahimia. Sawa, hizi zote zile zifanye, zile zisome sana hizi sala hizi. Sasa hizi sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya katika muundo huu, hasa ukiwa una jambo umetatizika, kaa isome siku 7 mfululizo kwa idadi yako, au siku 21 mfululizo, au mwezi mzima mfululizo. Shekhe wangu, hata kuwe na jambo gani litapita tu, wallahi litapita tu ili jambo kwa uwezo wa Allah. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina pawa, inasaidia, ina kheri. Na hata nami mwenyewe siwezi sema mengi, lakini kwa sala tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii sina wasiwasi nayo. Si unaona hata wale watu wanaoshiriki sana hafalati za maulidi hakuna ushehe sana, lakini kwa sababu tu ile ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jaha inakuwa kubwa, dunia inakujaa, baraka inakuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo pia as-salatu ala nabii ni kitu ambacho ni muhimu sana watu wakifanya. Sala za Mtume zinaondosha maradhi na kadhalika. Kisha tukasema pale msikitini na mambo haya matano. Katika tafiti yangu haya ni mambo makubwa mabwana. Jambo la kwanza, adhabhu lillahi. Ili ufanikiwe, wallahi jitahidi sana kuchinja. Jamanini, kuchinja tumekuachia wenyewe, mpaka waganga ndo wamelichukua ili jambo la kuchinja. Na leo shekhe akionekana anachinja sana huonekana kama anatoa makafara vile. Lakini Sheikh Abdurrahmani kuchinja, yani ile physically nimeona kuna habari kubwa sana. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hata sisi ametuchinjia siku ya Eidul Udhiya, idi ile, umuhimu wa kuchinja, so ndo asili ya vichinjo. Basi kwanza ile idi kubwa inakuwa tofauti na idi ndogo. Idi kubwa inakuwa fupi, sabihi isma rabbika kidogo. Na ile idi kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kule huwa hali chochote tofauti na idi ndogo. Yani hekima yake awahi kuja kula zile nyama zile. Na ile idi kubwa ile ndio maana baada ya sala ndo watu huchinja. Kwa hiyo sio vizuri mara idi hiyo hutuba refu, swala ndefu mpaka watu saa 4 hamjatoka kwenye mswala. Mtume aliwakuta watu wamechinja kabla ya sala, akaambia hii ni sadaka tu kama katika sadaka zingine. Ndio maana mnyama wake atakiwa awe bora, asiokuwa na ila. Na ndio maana umuhimu wa kuchinja, hata mwanamke kama anaweza achinje, asiwe tu na huruma kamwachia mnyama akawa anateseka. Umuhimu wa kuchinja, Saida Fatima aliogofya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kasimame kashuhudie kichinjo chako pale, na ukifika sema maneno haya, inna salati wa nusuki wa mahyaya, hivyo sema maneno haya, na kwa kila tu tone unasamehewa madhambi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akichukua kondoo wawili wenye pembe walokomaa, akiwachinja akasema, huyu li Muhammadin wa li ali Muhammad, huyu namchinja kwa ajili ya masharifu familia yangu, na huyu wa pili nachinjia umma wangu. Umeona umuhimu wa kuchinja huu? Aliwaambia masahaba kila unywele ni sadaka, ni ujira mkubwa. Sasa amali ya namna ile ya kuchinja ilivyokuwa na umuhimu, mpaka akasema kwa asiokuwa na uwezo ni sunna muakkada. Wanachuoni wakasema kwa mwenye uwezo ni jambo la wajibu kuchinja. Kwa sababu leo kuchinja tuna na ubora uchinje mwenyewe hasa. Mtume kachinja bwana. Lakini kwa sababu leo jambo hili la kuchinja, hata zikija zile udhuhia, unakuta ustazi ushakabidhiwa ng'ombe 500, unasimamia tu kila mtaa, mshachukua nyama je, mshachukua. Kila siku wewe unasimamia, lakini wewe hujachinja, unasimamia za watu. Lazima uchinje na wewe. Na hapo tuko mbele kweli kweli, tunachinja huko bwana, unatoka nyumba, wewe umechinja lini? Na wallahi wengi kuchinja tunaweza. Unaona simu kama ila 300 ya akhi.
Mbuzi ukifika hapo Vingunguti 90,000, laki. King'amuzi unalipia kila mwezi, unalipia 150,000 king'amuzi, ndio ushindwe kambuzi. Sasa huku kuchinja, ukichinja ili jambo pia linafungua sana maisha yako. Chinja, si unaona hata watoto tunawafanyia hakika, zinakinga na watoto na mambo mengi kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza, dua ya kimatendo ili ufunguliwe, usiwe bakhili. Piga piga kamera zako, umepata kalaki kako, sema inshallah nachinjia kamera zangu. Siku mbili tatu umefungua studio. Wewe utabakia hivi hivi, mara leo sina betri, mara betri imekufa. Umeona bwana, lazima uchinje, huone ule umuhimu wake. Alafu wewe cameraman ndio unasikia sana mawaidha, lakini yanaingia huko yanatoka huku. Chinja bwana wewe. Kuchinja ni jambo moja muhimu sana. Lakini alhamdulillah walokuwepo wote hapa washawahi kuchinja, tena wanachinja mara nyingi sana. Wanachinja sana sana sana. Jambo la pili, amali ya pili muhimu sana baada ya kuchinja, na hili leo ni janga, silatur rahimi, mabwana kuunga kizazi. Tumekatana. Leo ukimtembelea mtu nyumbani kwake, wallahi wamejaa mashemeji zake, ndugu wa mke, ndugu zake hamna. Kwenye studio yake kuna marafiki zake, ndugu zake wapo vijijini, wala hana mpango nao. Ilikuwa kaleka kamera kako, yule kijana unayemtuma mtafute mdogo wako, nenda kule kwa Sheikh Michael ukarekodi mdogo wangu, tupate pate, mfundishe kazi. Lakini unakuwa kama mchawi, utaka ujue peke yako, yaani yeye hajui chochote, hajui kuedit. Hii ni ajira kubwa. Mshike. Una mdogo wako, mpenyeze penyeze pale, panaitwa wapi? QIBLATEIN pale pale studio pale, naye apate sehemu. Kaa hapa mdogo wangu, tupige kazi kama hizi. Uwe na kazi kama hizi. Si unaona kama shehe wetu Sheikh Abdallah, vijana wake, ndugu zake wote. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo jambo la ndugu kuunga kizazi ni jambo muhimu sana. Lakini badala yake sisi ndo tunakata koo na tunawasema vibaya ndugu zetu. Si vibaya kukaa na mashemeji, lakini usisahau pia ndugu zako. Baya zaidi si ndugu, wale wazazi. Yaani wallahi utashangaa kuna mtu hapa ukimuuliza mufaja, lini umempigia baba yako simu? Ataanza lini? Sijui ilikuwa mwezi jana, shehe sikumbuki. Hata kajisenti. Na ukimwambia nakutumia chochote, nenda hapo Tigo Pesa, anaenda mzee watu, afu ukifika unamzimia simu. Mbona una dhambi kiasi hichi? Mpaka kuna wazee, vipi kashakutumia huyu mzee? Huyu huwa hatumagi huyu. Huyu ataniambia tu nenda, na hatumi. Kwa hiyo wazazi, kuunga kizazi ni kitu cha umuhimu sana. Alal aqalli usiwe unagombana na ndugu zako. Si kwamba wanakupenda kweli, ndo wanaokufuatilia fuatilia, lakini nikwambieni ukweli, zimwi likujualo halikutafuni likakumaliza. Jamani, ndugu ni ndugu, hata awe kama mtoto wa jicho. Ndugu hapewi talaka. Mke mnaweza mkapendana ipasavyo, ugomvi ukizidi mnaachana, lakini ndugu yako piganeni muane, bado nyie ni ndugu, hamwezi mkakatana kabisa. Na nikwambie live sasa hivi sasa, wewe Mungu akuhifadhi, umeugua figo moja imekufa, alafu uambiwe unatakiwa uchangiwe figo moja, mpelekee shemeji yako akuchangie figo uone habari yake. Mkeo anaweza asikuchangie, lakini wallahi dadako anaweza akatoa figo yake. Ndivyo sivyo jamanini? Hivi sasa we mambo yako super, tembea na gari, maanake tukiwa na mambo mazuri, ulipotoka kijijini unakuja hapa mjini, yani mshamba, una mbele huna nyuma, umefikia kwa ndugu zako, umefikia kwa mjomba, umefikia kwa blaza. Ulipopata pesa tu basi hawafai tena, unatafuta marafiki wapya wakula nao. Una marafiki kama wote, lakini ndugu hamna. Ukishaanza kuhangaika, kata mgonjwa wa figo, kata mgonjwa wa kensa, mgonjwa wa ukimwi, wote wale wanakukimbia, hata mke anakukimbia. The end unaambiwa mpelekeni huko Uzaramuni kuna dada yake, na unapelekwa huna maana tena, wallahi hakutupi. Unamkuta analia tu anakupokea. Kwa nini unadharau ndugu zako? Ndugu yangu, acha roho mbaya kama ya nyoka.
Shika ndugu zako. Yaani kuna watu utawashangaa eti mujahidina, likitokea jambo kuna shekhe anaumwa, mbio mbio kashafika hospitalini, shekhe wetu bwana tusaidiane, yaani kuna chama huko cha kuwasaidia watu mahospitalini, lakini shughuli za ndugu zake haendi. Ndugu yao wanaozesha umuoni, mpaka msiba ndugu yake, mpaka huyo haonekani kwa mambo ya ndugu. Hasa Muislamu gani wewe? Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza Wahshi ibn Harbu atafutwe kwa sababu kamuulia ndugu yake Sayyidina Hamza, atafutwe. Na Mtume alisikika akilia kwa sauti baada ya kuona ndugu yake kauawa. Ndugu mshike. Kuna yule muuaji mkatili sana Hajjaj bin Yusuf, alimchukua akhun wa zaujun wa ibnun, kahukumu familia moja, mwanamke mmoja, kamwambia we dada, leo mumeo tunamnyonga, mtoto wako tunamnyonga, kakako tunamnyonga. Yule dada alilia kweli kweli sana, akamfuata mfalme akamwambia, naombea radhi, awa ukiniulia mimi basi nabakia yatima. Yule bwana akasema lazima niwamalize, ila chagua mmoja tu, aachwe mtoto wako au mume wako au kakako. Akasema kama hakuna budi basi waue, niachie kakaangu. Mfalme Hajaji akashangaa sana, mimi nikajua angalau utamwaza mtoto wako au mume wako. Akasema hapana, siwezi kumwaza mume wangu, kwa sababu mume wangu ukimuua inshallah nitaolewa, nitapata mume mwingine, na hata mtoto wangu ukimuua inshallah nitakuja kuzaa mtoto mwingine, lakini ukiniulia kakaangu mimi sitopata tena kaka mwingine. Angalia thamani ya ndugu. Hajaji na uuaji wake asema kwa maneno yale ya hekima, basi wote nawaacha, wote nawaacha. Simama brother na ndugu zako. Simaanishi ndugu zako wazuri, wachawi wako umo umo, wakorofi wako umo umo, mahasidi wako wako umo umo, lakini wewe usiteleze, waache washindwe wao. Imsahil khata lilukhuwa wala tamsahil ukhuwa lilkhata, futa kosa kwa ajili ya undugu uendelee. Sasa kaka gani huyo anamtongoza mke wangu? Sio tatizo. Futa kosa kwa sababu ya undugu. Usivunje undugu kwa ajili ya kosa, kwa sababu hata wewe unamkosea Mungu mengi tu, wasiokosa nani? Mungu tunamkosea. Unashangaa wenzio kukukosea. Acha wakukosee bwana, cheka nao, wape meno. Ili jambo baada sasa ya kuchinja, jambo la pili ili ufungukiwe, brother, ndugu zako popote walipo watafute, na kwa kifupi tu shirikiana nao mambo yao. Ndugu kafiliwa, basi ukifika pale kwanza ushehe wako weka pembeni, mara unachimba mashimo, unatengeneza turubai, unafanya hiki, unafanya kile, ionekane kweli vipi ndugu zake. Na kwenye ajira kama hizi una kilinge chako cha tiba, ndugu zako. Na kwenye masala ya elimu, haiwezekani wewe umesoma peke yako, ndugu zako wote madarueshi, hawana mbele wala nyuma. Waingize wasome. Umepata nafasi ya kwenda kusoma nje Masri, hakikisha na mdogo wako na kaka yako na nani, familia hiyo, mpaka umwambie mmoja, wewe unazaliwa na nani? Sisi kwetu tuna mambo haya bwana. Mvute, kaa naye. Utamkuta mtu akipata nafasi serikalini ndo basi hasaidii ndugu zake, pengine yeye ni askari, ndugu zake wakipata tatizo ndo anaweza akapiga simu kwa wakubwa, fungeni hao, poteza hao. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema dada yake sijui alikuwa Ikulu, sijui alikuwa wapi, akasema yeye ni kweli dada katufungia vioo, hata kunitafutia mimi kaka yake nafasi nikaoshe vyombo tu vya kubwa, kashindwa kufanya hivyo, kashindwa. Lakini kuna watu wengi kawabeba, na sisi tuna tabia hizo. Marafiki tumewajengea sana, marafiki tumewapa company. Yani ukiambiwa huyu ni mdogo wake tajiri fulani, wewe utacheka, utashangaa. Utashangaa. Sasa mtu anatupa mpaka wazazi bwana. Sasa ndugu, la pili. Lakini jambo la tatu, kulishana. Kulishana chakula. Nabii Ibrahim alayhi salam ameitwa Khalilur Rahmani liit'amihi ta'am, kwa sababu ya kulisha tu. Uwamba wake wote ni kualisha watu chakula. Chakula kina baraka kubwa sana.
Chakula kinaita. Mtashangaa hata zile hukumu hukumu kubwa za Allah. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, si ndio hivyo? Lakini sehemu nyingine pakasemwa wale ambao hawawezi kabisa kufunga kwa sababu ya uzee au afya mbaya, faitaamu 60 miskina. Mmeona nafasi ya chakula hii? Yaani yule mtu ambaye hawezi kufunga tena, ye alishe tu, sio aswali kiamu tu, kafara yake alishe watu. Alomfanyia mke wake dhohari alishe. Watu wakilia maisha magumu, Mungu asema kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala ta'amil miskin. Watu walishwe vyakula. Ukiwalisha watu vyakula ni jambo moja ajibu sana zuri. Ndio maana ukifika mwezi wa kwa chakula unaona watu hawana nguvu, wako hoi, Na wengine ingetangazwa bwana ibada ya somo imefutwa, basi ungesikia vigeregere mtaani, kwa sababu kula habari nyingine. Ndio maana mtu hata kuomba msaada kwamba shekhe nisaidie, nalala nje, shekhe nisaidie, bali kila muombaji ana shida ya watoto, lakini akwambia hatujala, sijala kabisa. Ukimkuta barabarani akwambia njaa. Umeelewana vizuri eh? Pia kuna mtu wangu wa karibu maskini, lakini hakuwa sawa. Njaa ilimuuma, akapita sehemu akaona kuna watu wanafanya khitma. Alipofika pale akaona ili mpate chakula akajifanya bubu. Watu jamani jamani jamani, mpeni chakula bubu. Masiatil kadhib ya nisyanu. Akapewa chakula akala vizuri, akapewa maji akanywa. Maji alikuwa hajapewa. Alipokula sasa biriani ile ikamkifu, sikajisahau. Akasema naomba maji ya kunywa. Ambia Njaa ilikuwa kali, bubu kasema. Bubu kasema. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, waslih baina mutakhasimatain, kusuluhisha watu au kuwa na msaada na watu. Sawa, saidia watu. Usimkute mtu yupo kwenye kikwazo ukamwacha. Usiwakute watu barabarani wanaruka, wewe weka ubao pale wakanyage. Usione kichuguu kiondoshe. Mfano kama hivi viti, kuna kimoja kilikuwa kina msumari, viti hivi nafikiri ni hichi. Sasa mtu bwana, kumbe kuna kamsumari, afu ananyamaza. Kaliponitoboa, akimwona mwingine anaenda kukaa anacheka pia, sikilizia. Umeona, usiwe hivyo. Baada ya pale sema, hebu lete tukaondoshe aka katamuumiza mtu. Umeona, ushapata kapo bado, Si unaona kameachwa? Si unaona shekhe kashtukia pale. Sasa hapo asubiriwa mtu akae. Alafu analeta ile mada ya kujiongeza kwamba ukijiongeza unawezaje kukalia humu bwana? Mtu akitobolewa, humu mna msumari, ambia hapo sio pa kukaa shekhe, kiti kinakaliwa huku. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo sasa jambo jingine, ili Allah, inna Allaha fi auni al-abidi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie mambo yako na wewe uwe na msaada na watu. Jambo la mwisho la tano ndio hiyo kujitupa qiyamul laili. Ili jambo la kusimama usiku ni jambo la kheri, ni jambo kubwa, hadith wala haraji. Lakini mimi na wewe tukiulizana mara mwisho kusimama lini usiku, utasema ilikuwa bwana Ramadhani ya 27 kwenye mkesha wa Lailatul Qadri. Na ukija hapo msikitini kwenyewe unauliza, shekhe, leo vipi mkesha upo? Naambia mkesha upo. Na unauliza daku litakuwepo? Naambia leo daku hamna, inshallah mimi naenda kuhuisha nyumbani. Unaenda kulala nyumbani. Kwa hiyo pia kukesha usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kwake ni faradhi, akajalia kwetu sisi ni jambo la sunna, lakini ni ibada ambayo inafungua kweli kweli. Kwa hiyo haya mambo matano haya ni mambo ambayo tuliyazungumza kule msikitini, na mimi binafsi ndo ninapoadjust. Yaani mimi haya mambo mara kwa mara napenda kuyafanya, na mfano wake alhamdulillah, nashukuru leo tayari nishamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nashukuru leo nishachinja, lakini nashukuru leo pia nimepika kwa ajili ya watu kwa kadri ya kile ambacho Allah ameniwezesha. Lakini pia nashukuru usiku wa juzi na jana tumesimama usiku vile vile kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunamshukuru Mungu kuanzia leo tumewasaidia watu, na kuanzia jana Sasa haya mambo tukiyafanya haya yanazidisha. Na kwa nini tumeyasema? Kwanza ni wajibu kuyasema, na umma huu ni wa kuambukiza ibada. Kila jambo unaolifanya lazima iwe na intishari al-ubudiyya, kuyatangaza haya mambo, usibakie nayo peke yako, lakini ndio hiyo ahibba linnas. Baada ya kuyasema hayo tushamaliza. Baada ya kuyamaliza hayo, kuna kitu kimoja cha hatari sana, mashallah. Haya ni maji haya. Maji haya nayaweka humu kiasi, nikiweka kama hivi, hii ni nusu kikombe. Hii ni nusu kikombe maji yangu haya. Ukiona bwana mgongo unakuuma, mgongo unauma kweli kweli, sawa. Ukiona bega linauma, sawa eh? Ukiona kifua kama kina madonda, alafu kinatokwa na jasho lakini ushibi. Alafu ukiona ukilala kuelekea juu hivi unapaliwa acidities mpaka vinatoka puani. Yani ukiona una tabia hii, vitu vinatoka usiku, I say hapa panakuwa pachungu sana. Alafu ukiona unahisi harufu ya damu, unaona harufu ya damu, alafu unahisi humu mna madonda. Alafu ukiona kuna baadhi ya vitu vyenye monocotyledon nyingi kama wali, kama maharagwe, ukivila au kama yale mahindi ya kuchemsha ulali, unaumwa vibaya sana na tumbo na linajaa, linakuwa gumu kweli kweli. Na ukiona kama baba umepoteza ufanisi katika mambo ya faragha, na ukiona ukienda kujisaidia unatokwa na damu nyingi we, au unatapika damu nyingi we, au unatokwa na kitu cha hatari kinaitwa mgoro, hemorrhoid, mashakir, bawasir. Usiende kulia wala kushoto ndugu yangu, wewe umepatwa na maradhi yanaitwa ulcers chronic, madonda ya tumbo, na haya madonda ni hatari, hadith wala haraj. Dawa namba 1 duniani, hii dawa ya hatari. Ukipata kuku wa kienyeji ukachukua ile firigisi yake, ukatoa lile ganda lake, ukalianika kwa mwanga wa jua, lile jua lile la mchana, lisiwe lile la asubuhi, lile la mchana, yani ule wakati ule ukatazwa kuswali, ule mchana ule, ule wakati, maana kuna nyakati tatu tumekatazwa kuswali na kuzika. Sasa jua la pale ukianikia pale ikakauka, ukaisaga ile ikatoka kama unga. Allahu akbar! Madokta wengi wanajua habari yake. Yani mtu huyu hata vidonda vya tumbo mpaka ataka kufanyiwa operation, yani akinywa mpe dakika 10 mzima, mpe dakika 10 mzima kabisa. Kuna mimea mitatu ya hatari uijue. Avocado, kuna maparachichi, sijui Kiswahili tunahitaje, Wasambaa wenzangu wanajua, anaitwa vidobweko. Ile mbegu ya kidobweko, Sheikh Jafari anaijua kidobweko, unaisaga ule unga wake, hiyo moja. Alafu kuna mti unaitwa mremela, una majina matatu, au unaitwa muegea. Acha yale magome, kuna ule mzizi wake. Hivyo vitu ukivipata hivyo ukamixi na vitu kama alkasusi, kama mdalasini na vitu kama sita hivi, ukimixi ukatengeneza kitu kimoja kinaitwa amradhu batnia, maradhi ya vidonda vya tumbo. Kuna yule mkorofi H. pylori ambayo unakuta ishu ya michubuko tumboni, H. pylori, habari yake kubwa sana. Basi hapa anasema kama kuna mtu ana madonda, kwanza mtu mwenye gesi hana nguvu za kiume, mtu mwenye kupata choo kama cha mbuzi hana nguvu za kiume, mtu mwenye madonda ya tumbo hana nguvu za kiume, na kama ni mwanamke hana testi katika tendo la jimai, mwili ushapoteza network. Sasa hatari iliyokuwepo inatengeneza gesi kali. Ile gesi ikipita kichwani utaumwa na kichwa, utazunguka dunia nzima. Maradhi ya kichwa hayaponi, lakini ni gesi.
Ikipita kwenye mishipa ya moyo unaweza kusema unapoza sasa hivi, mkono unakufa ganzi, unauma we, moyo unauma mpaka kama unafyatuka, kumbe ni madonda ya tumbo. Ikipita gesi kwenda chini unapata maradhi ya hemorrhoid. Sasa ile maradhi ya hemorrhoid unaanza kutibu bawasiri haziponi, kumbe ishu yako we ni madonda ya tumbo. Sasa vitu hivyo vilivyochanganywa na ziada, dawa hii bwana nimeitengeneza hii dawa. Hii dawa nimeitengeneza, ushahidi wake nimetibu watu wengi sana, mpaka wa karibu. Sio watu wengi sana, walokuwemo humu humu tulokaa hapa wengi. Wengi sana. Hii dawa kila ninayempatia akirudi tena basi hurudi na hivi vikopo. Hii dawa nitaka siku nyingi kubadilisha stika yake, lakini inakuwa ugomvi na watu. Yaani ukibadilisha, mimi sitaki, nitaka ile. Si ndio mimi natengeneza, nimebadilisha tu kuboresha. Ambia, ile ile mtu ameshika hivi. Hii dawa hii ina mwaka wa 10 na hii dawa hii. Tena ilivyokuwa ya hatari na figo ndani yake inatibu. Sasa dawa hii unaweka kijiko kimoja kama hivi. Umeona hivi tu. Yaani hapa ushastareka. Yaani umsikie mtu anaumwa we, anaumwa. Alafu uzuri wengine inacheza na allergy ya ngozi. Kimwona mtoto sijui nini, sijui mapunye manini mapele, mpe hii dawa hii. Safi kabisa. Unakiungulia, sijui una kitu gani, unakoroga kama hivi. Kubwa tu mtegemea Allah. Miti mizuri, usifanye mchezo na firigisi ya kuku bwana. Yaani hiyo yenyewe tu ukishachukua ndo ushamaliza mambo yake. Sasa ukishakoroga kama hivi, hii miti hii tena nikikwambia labda hiyo alkasusi tu mingi ya humu humu Tanzania. Alafu sasa tunazo dawa nyingi za madonda, lakini sio dawa baridi, zina changamoto, uchungu mdomoni. Yaani hii kwanza ina kaharufu fulani, maana ukipata ule mwegea yenyewe una ladha kama udongo. Unajua udongo una madini fulani, hata wajawazito wanakula kula udongo. Sasa unasikia kuna kamnukio fulani hivi. Mpaka unasema hii dawa au chakula hichi, lakini ndo unapona kabisa. Maana tushaaminishwa dawa bila kuwa chungu uponi. Na unakunywa dawa mpaka mnatafutana. Na unakunywa kila ingu. Safi kabisa. Baridi, baridi. Miujiza yake hata unywe chupa 10 kama hizi haina side effect yoyote. Kwa sababu hizi ni mfumo wa lishe. Dawa ya amradhu batnia ni suluhisho ya wageni wetu walokuwepo hapa. Maanake hapa tunaweka mabiriani yetu, mtu anasema mimi kila tu naanza kupata tabu. Upate tabu ya nini bwana? Mizizi hii ipo. Hii mizizi zamani zamani ilikuwa kila wallahi, lakini hili na hapa ilikuwa kila nikimtumia mtu dawa mbali Ulaya wapi, kaniagiza dawa za nguvu za kiume, basi na hii naiweka ndani. Umenzidishia dawa moja, nikamwambia itumiwe. Basi nilikuwa naifanya inajitangaza kwa njia hiyo. Watu wameijua bwana. Watu wameijua dawa hii. Dawa ya pili sasa. Hii dawa ya pili hii hata siisemei. Lakini hii dawa hii mimi nilikuwa sijui kama ina mambo hayo. Nimeenda kuyajulia Tabora. Zamani nilikuwa nikienda misikitini nasimama pale nje, nikisimama pale nje alafu namwambia kila muumini anayetoka, namwambia shekhe kidogo kidogo. Namwambia kama hivi, Sheikh Slim, onja kidogo.
Kidogo inatosha.
Tena nyingi sana hiyo. Hiyo hapo anatumia watu wawili. Umeona? Mimi hata sisemi. Anayeonja atasema tu ni dawa ya nini. Umeona habari yake? Sasa wewe nimekupa upe ikramu, umeonja, haya onja na wewe. Habari yake nzito. Hii dawa hii mimi nilitengeneza kwa ajili ya kutibu kitu chengine. Maanake nilienda sehemu Urambo Tabora. Nilipofika pale nikamwambia Waislamu, nimetoka Dar es Salaam nimechoka, lakini kila mtu aonje akakadawa, afu kesho tutakutana, alafu tutaongelea mambo ya madawa. Wa mwanzo ni mzee. Akanambia, shekhe, ile dawa inauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia kwanza ya nini? Si ya nguvu ya kina baba ile. Nikamwambia Nikamwambia imekuwaje? Na mimi sijai kutengeneza kwa habari, ambia da ile dawa nipe Sheikh. Jana nimekuwa kijana. Nikamwambia mzee unanipamba kweli. Akaja mwingine ambia bwana hatari. Mwingine akaja akanambia shekhe wangu mimi nilikuwa choo cha shida sana, na wakati dawa nimeitengeneza kwa mambo mawili tu, kumbe inatibu mambo mengi. Dawa niloitengeneza sababu yake ya mwanzo, Sheikh Abdallah, wale watoto wagumu kuhifadhi, hii ni kwa ajili ya kumbukumbu na kuweka memory na maradhi ya kusahau. Ni kadogo kamechanganywa dawa 13. Sufa zote ziko mle, habasoda zote ziko mle, menthol zote ziko mle. Lakini ugonjwa wa pili mama lilotengeneza, kifua chochote, mafua yoyote, iwe kifua cha mshipa unakoa ko, ko. Lakini pia nimewatengenezea wasomi wa tajwidi. Si mnaona inavyosafisha? Yaani sasa hivi ulikuwa mzito po, unaona zote zinafunguka. Basi mimi huwa nikipata vumbi napatapata mafua haraka, siko na allergy, mafua tu. Basi utakuta napiga chafya kama zote, lakini nawaambia watu naenda darasa. Wewe utaenda kukaaje uke kamera na mafua hayo? Ankefika pale nkilamba tu nafanya darasa bila wasiwasi. Umeiona eh? Hiyo dawa hiyo amradhu inaitwa sadiria, hiyo inaitwa sadiria. Na sasa hivi ukiila kama ulikuwa una njaa inakata kwa muda, inakata kwa muda, hauwezi kubaki salama. Yani ukiinywa lazima utaisikia lazima utaisikia dawa hiyo. Naomba hicho kijikopo chake niwaoneshe wapenzi watizamaji, vitu vya kuonjaonja, vitu vya kuonjaonja. Umeona habari yake mzito. Sasa maajabu yake, hichi kidawa si ni kidogo, wanatumia watu 20, alafu ina uwezo wa kukaa miaka 2 bila kuharibika, kwa sababu ndani yake ina asali. Si unaona hapa wote tunaweza tukajitibia vifua, maanake hivyo ulivyokunywa wala una tamaa kuongeza tena, si ndio hivyo? Wote hapa tumeenea. Sasa angalia kilichotumika, hata nusu bado kidogo tu. Sasa kidawa kama hichi unashindwaje kuwa nacho nyumbani? Watoto mafua mafua na nini unakiweka ndani. Hizi rasilimali za Kiislamu hizi. Tunaye mtume wetu na maarifa yetu ya tib kama hizi. Yani kuna ustadhi mmoja bwana nilimwelekeza tiba, akasema yani kabla sijapata biashara, faida niloipata ya kwanza kwanza familia yangu. Kila kinachotokea tunamalizana wenyewe. Haya. Halafu nimesahau, nilivyoona hii glasi nimekumbuka, lakini inshallah na promise ili wiki ijayo tutaenda sehemu kutakuwa kuna harusi kwenye Ijumaa, lakini Allah akitujalia tukirudi mapema nitakuja kufanya hijama za live na zile amakin za hijama zote na zile mahjama zote, alafu jinsi nioneshe maradhi 38 yanayotibiwa na maradhi ya hijama, ili ujue Uislamu unatisha. Yani Uislamu kila kitu kimo, yani uache mwenyewe, uchukue kijuzu tu kisehemu tu. Lakini Waislamu sisi, ukitaka uongozi tunao, ukitaka tiba tunao, ukitaka mfumo wa maisha na biashara tunao, sayansi tunazo, kila kitu tunacho katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu, mtu akiingia kwenye Uislamu na macho mawili, wallahi humu atoki, atoki kabisa. Utoke uende wapi? Alal aqalli si tunafurahia maisha, si kwa sababu ya Uislamu. Uislamu tu. Uislamu una mambo mengi sana. Sasa tunamalizia kitu chengine. Hichi nitakitaja. Hichi nitakitaja mabwana. Ukiingia wanaita Google, sijui Google utajua mwenyewe. Andika amla. Amla. Muandike amla. Ukiandika amla watakuletea matunda fulani ambayo yale matunda ni ya India. Kuna nchi zinatisha kwa tiba. Kongo, India, China. Hizo nchi kwa tiba za asili hatari.
Sasa hii amla hii amla kwa huku kwetu tunaiita aliamza. Ukienda pale Kariakoo, aliamza, ukienda pale Kariakoo, sawa eh? Sasa hii amla hii habari zake ajibu sana. Kwanza kabisa nikikwambieni kitu mtashangaa. Corona virus, kuna mtu aliugua corona sana, basi tukampatia ile amla kama ile. Tulivyompatia amla kama ile, baada ya kutumia tunaenda kuuliza hali yake iko vipi, naambia kashaenda, alikuwa ni mtu wa ujenzi, naambia kaenda kujenga. Kwa hiyo amla hatari. Lakini sasa hapa sikuiweka kwa ajili ya corona, ninakueleza tu baadhi ya faida hapa. Hii amla ukiichanganya na mabuyu au na ubuyu, Allahu akbar, utasaidia watu. Yule mtu ambaye moyo umevimba, hawezi hata kutembea, ashajadiliwa ni operesheni, mpe amza, mpe aliamza, mpe amla, mpe unga wa ubuyu, ushamalizana naye mzima wa afya. Vitu viwili tu hivi, dawa yenyewe ndio hii. Kwa hiyo nikuoneshe vitu hapa. Umeona sasa, umechota tena ilivyokuwa ya ajabu hii, tosha. Umeona bwana, kijiko cha chai unaweka zako kama hapa, unakoroga vizuri, umeona, unaongeza maji kidogo, moyo unaenda mbio, presha imepanda, sijui nini. Na huu ubuyu kuna njia ukiutengeneza, tunatengeneza dawa ya sukari, lakini sio wakati wake. Tumefahamiana vizuri? Safi kabisa. Yaani hapa kuna mafuta yote yanaenda kukamatwa kwenye mishipa ya moyo. Una tundu, unaenda kurekebishwa ule moyo wako. Una mambo ya pressure pressure, basi. Sasa hii dawa hii nimeongezea na matirio ya ziada, utachagua mwenyewe. Nimefanya mimi hivi ndo dozi hii. Mchaichai mnaujua habari zake nzito, unga wa mchaichai. Halafu yani humu mna mimea sita kwa haraka haraka. Hii ndo nilianza nayo zamani, Kiwalani nzima, Kariakoo, Lindi, kote kule. Hii nimetamba nayo mpaka leo inafanya vizuri. Hii nikaipata ikaja kumtibu mtu mafigo pia. Alafu sasa hii hapa ni amla, nakwambia kabisa. Hii kidogo ina changamoto kidogo. Changamoto yake, mtu wa ulcers, wa madonda ya tumbo, ukimpa amla anatibu moyo, unaamsha vidonda. Kwa hiyo mtu anayetumia hii itakiwa atumie sahihi aljismi. Kuna baadhi ya dawa ndio kuna tofauti ya tabibu na muuza dawa, mnanielewa sawa? Mtu akija kuchukua hii dawa kwangu akakuuzia, yeye atakwambia dawa nzuri, lakini hajui athari zake. Mfano, kuna dawa, yani dawa ukiitumia ndani ya wiki huna sumu mwilini hata kidogo. Kila siku asubuhi unachukua malimao manne, unayakamulia kwenye ujazo wa glasi kama hivi, unajaza, unakamulia malimao manne, afu unaweka kijiko cha asali kupunguza ule ukali. Ukinywa ndani ya wiki, kwanza unakuwa mweupe, umeshafahamu vizuri, jasho yako inatoa harufu, inakuwa maji yamesingiziwa safi kabisa. Utaanza kupata usingizi mzuri sana wa raha, utasikia nguvu ya kunusa, nguvu ya kusikia, kuona mbali. Ni dawa nzuri ya kutoa sumu. Maanake kuna watu hata akitumia dawa haponi, kwa sababu mwili umekuwa chronic, una masumu, maganzi. Lakini mtu wa vidonda vya tumbo umemmaliza, mtu wa sikoseli damu hana hiyo kesi. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo ni dawa inayofaa, lakini si kwa kila mtu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kila siku si tunakaa tunafanya tafiti, dawa hii ni nzuri lakini kadha kadha. Sasa kwa mfano hii hapa changamoto yake kidogo na si sana kwenye alsa, lakini hii haina changamoto kabisa kabisa, lakini utibuji wake sijui hata nani anamzidi mwenziwe. Hii imekosa labda tu Ushindi kwa sababu ya hiyo changamoto, na vidonda vyenyewe mpaka viwe vile vilivyozidi sana. Kwa hiyo mwenye kesi ya moyo huo tunaambia hivi, bwana una madonda ya tumbo, shika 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 hizi dawa tumia, au tumia hii au tumia hii. Swallu ala nabii. Hey, habari zake nzito, habari zake nzito. Dawa ya mwisho nishachoka, sielezi sana. Dawa ya mwisho nishachoka, sielezi sana. Lakini ule uchafu wa mkojo bwana, urinary system, miongoni mwa madhara yake mwanamke anatokwa na utando mweupe na inazalisha PID, joto vimbe. La pili, kutoa harufu mbaya kwenye nafsi. La tatu, kupoteza usingizi. Kwa hiyo mtu ambaye ana UTI kali, watoto kusheashea vyoo, hii dawa sijaona mbadala wake. Lakini pia wale watu walioathirika na maradhi haya ya kisasa, kuwaongezea na zile siku pia CD4 na kupata afya. Lakini mchafuko, yani mtu mwenye majipu yamemjaa, mwenye vidonda mwili mzima, au mtu ambaye ana maradhi hayaeleweki, hayaonekani, basi mpe hii dawa tu hii basi. Basi kila ugonjwa ipe. Mimi nimeita inatibu maradhi 99. Maradhi 99. Hii dawa hii huwa kila nikitolea tangazo lazima nywe. Kwanza ni kinga ya mwili. Sawa eh? Wale vihangaiko vihangaiko, hii dawa hii usikose hii. Yaani ukinywa kidogo matumaini yanapatikana. Lakini hii dawa hii kwanza wote tuinywe. Dawa baridi kabisa, nzuri kweli kweli. Lakini pia inakurudisha unakuwa mpya. Leo utalala vizuri kweli. Sasa sikiliza sasa. Kuna dawa kama hizi nao matoleo manne. Sawa? Kuna kama hivi hivi. Ukinywa pale nilipoanza kuzungumza kidogo tu dawa hii tayari ushakimbilia chooni, haja ndogo. Inasafisha kwa pasta sana. Lakini hii hapa utashangaa maajabu. Hii dawa ya hatari kwa kusafisha damu. Shekhe, kunywa ili dumu lote. Hapa tumpe mtu anywe lote ili mpaka tunamaliza hadhara yetu hatojisikia kwenda kukojoa. Alafu ndo atauliza yameenda wapi yale maji. Inaenda kukaza sehemu, inatoka kwa mfumo wa jasho. Umeona? Unakuta tu jasho linakutoka, alafu huendi huko. Na ukibahatika kwenda kukojoa, mashallah, mkojo mweupe safi. Japo pia hautakiwi kuwa mweupe sana, ni kufeli kwa figo. Baina baina. Sasa hii miti ufikiri ya Ulaya sasa, humu humu tu. Humu humu tu imejaa. Kwa hiyo tumeelezana taaluma hii. Umeona, japokuwa hiba linnasi matuhibu linafsika, na jana tu nimeinywa, lakini na mimi ninywe tena, alafu baada nikinywa hii nyingine wengine watakunywa inshallah. Kidogo kidogo tu. Sasa hii kwa sababu hii tunampa shekhe wetu hii. Hii kikombe hichi nimekitumia mimi, itabidi nijiweke humu humu. Namna hii. Lazima tuague chango. Hai Sheikh, fanya ikramu ya watu. Sheikh Abdallah, hii ya vitu hatari. Yaani hii ni sasa na kufanyia engine overhaul. Umeweka engine mpya. Safi kweli kweli. Tukupe namba zetu hizi inshallah upate huduma ya hizi dawa. Kwa hiyo hapa tumepata dawa ya madonda ya tumbo, dawa za moyo, dawa za vifua na dawa za CD4 na UTI na maradhi yote yasoeleweka eleweka. Tunamwomba Allah azizidishie shifa na tuzidishie na sisi ufanisi. Si tunasema umeiona hii dawa hii, utakapokuja kwangu kwanza sikupi bure, utanipa sadaka, lakini ile sadaka unaonipa naamini japo nitapokea na thawabu nitapata, kwa sababu nitakusaidia sana. Tatizo la moyo linakupeleka kaburini, ni tatizo kubwa, hata mke umgusi ukiwa na shida ya moyo. Tena sasa nishakumbuka hapa, naye anko wangu ana tatizo la moyo, idawa nilimwambia sijatengeneza, na hapa hapa nampatia anko wangu.
Wiki ijayo kama tutazungumza atatuambia dawa hizi. Nampatia hizi mbili hizi ya mko wangu, sitaki kumuonesha kwenye media, lakini tuko naye hapa. Hizi dawa mbili hizi, hii moja imepungua kidogo lakini inatosha, haina shida. Hizi dawa hizi mbili nampa, hizi nampa anko wangu. Hili la kwanza. La pili, hapa kama kuna mtu kweli ana madonda ya tumbo yaloshindikana, kama yupo aseme tumpe hii, afu busatu lijalo atatuambia mwenyewe na atuambie ukweli. Haijamsaidia aseme, si tunaamini itamsaidia. Lakini kama madonda hayajashindikana, acha tuwape watu ambao inshallah watakuwa na shida. Tumefahamiana vizuri eh? Watu ambao wana shida. Kwa hiyo busatu letu linasema namba zetu hizi hapa, inshallah tupigie hizi namba faster faster upate dawa hizi muhimu sana. Upate dawa hizi muhimu sana. Sawa eh? Upate dawa hizi muhimu sana. Namba zetu ndo hizi. Wiki ijayo tutatafuta na dawa za makameramani kwa ajili ya macho macho, kuangalia sana malaptop. Tapatia, lakini si bure inshallah. Tumefahamiana jamanini eh? Si bure.